Ndio vita yenyewe. Hata watu wa zamani waligokana wao kwa wao, ila alipatikana mshindi, na mshindi huwa ni mmoja. Mnapaswa mfanye jitihada.
Tumekuelewa.
Igwe.
Nakuja. Nakuja.
Kijana,
Mimi
ndiyo wewe. Nilipopishana na wewe, nimesikia harufu mbaya, unanuka uchawi. Hivyo nikushauri, ni bora uachane na uchawi, kwa sababu hapo ulipo hauna kitu unachokitegemea isipokuwa huo upumbavu. Wewe kwa sasa ni kama embe lililoiva na linaenda kuoza. Badilika kabla hujabadilishwa.
Ah. Huyu kwanza ni mganga wa kienyeji, master Shaolin Temple, na anatembea pekupeku au mwana wa Israeli. Na mtu unawezaje kuingilia mambo ya watu? Sijui uache uchawi, uache uganga. Who's this guy between my interview? I hate you. Yaani watu wenye vipara wanakuaga wanaga akili. Mwenyewe ninacho kumbe. Bahati yako. Shenzi.
Suzi, ni nini hiki unafanya? Mbona unakunja nguo? Unataka kwenda wapi? Alafu nataka unijibu swali langu. Jana ulienda wapi?
Nililala kwa mama.
Mama, jana kati nimelala, kuna kitu nimeona unafanya kule nje. Ulikuwa unafanya nini?
Oh, nilikuwa nafanya sala. Zile ndio ibada ya mizimu yetu.
Unajua mama, unanifanya nashangaa. Umenipokonya simu. Hutaki niwasiliane na mume wangu. Mama, mimi nataka kujua japo hali ya mume wangu.
Wewe kumbe za mwamwa eh? Hivi una akili wewe? Tena una akili kabisa wewe, paka tu tena la Muhimbili. Unanenepa mishavu chakula cha wagonjwa. Sasa nasema hivi, hakuna kuwasiliana na mume wako na hakuna kutoa hizo kwato zako kwenda huko alikokufa mkwe wako. Umenielewa sijui? Na kama utapinga haya masharti yangu, wallahi kitanuka kwako. Kitakunukia.
Mama, kwani unachojisahau wewe ni nini? Unachojisahau ni mimi yule ni mume wangu.
Na pia hapa naenda kwa mama. Hivyo nimekuja tu kuchukua nguo zangu na nitakuwepo huko mpaka nitakapojifungua.
Hapana Suzi. Mimi sitaki uende kwa mama kabisa. Tutakuja kumkosa huyo mtoto. Kwani una agenda gani na mama Suzi?
Unajua usitaki unichanganye. Kwani yule si ni mamako mzazi? Kuna ubaya gani mimi nikienda kukaa pale? Eh? Na hapo jamani kibaya kipo wapi? Mimi naenda kukaa pale kwa sababu yule ni mama na mimi ataniangalia vizuri kama binti yake. Angalia hali yenyewe hii niliyokuwa nayo. Na pia isitoshe nipo karibuni kujifungua mume wangu. Sasa hapo ubaya uko wapi? Eh? Kuna muda acha nifanye ninachokitaka. Naomba usiniingilie katika mambo yangu. Yaani sitaki uniingilie mume wangu, sitaki.
Suzi, naongea kama mume sasa. Sitaki uende kwa mama, namaanisha. Na hakuna kutoka hapa. Au uende kwa mama.
Sasa akiwa mume wako, eh? Akiwa mume wako ndio upinge masharti yangu? Ngoja nikuulize kitu. Hivi kosa mimi huyo mumeo angekujua wewe? Eh? Angekujua? Sasa nasema hivi, rudi ndani.
Mama, siwezi kukusikiliza kwa lolote. Naenda kwa mume wangu.
Hakuna kwenda.
Mama!
Hivi huyo mumeo bila mimi wewe ungemfahamu wewe? Ungemjua? Mpuuzi wewe. Wewe mjinga nini wewe?
Eh? Mama, nimechoka. Nimechoka, naenda kwa mume wangu mimi.
Nikwambia rudi.
Mama, rudi. Niache. Rudi. Niache mama.
Sara. Sara.
Mama. Mama. Mama, unanikosea sana ujue. Tambua kitu kimoja kwamba Suzi ni mke wangu. Kama kuna lolote litatokea, majirani wapo, mimi watanisaidia. Mbona nifanyia hivi mama?
Kwa hiyo kama ni mke wako nifanyeje sasa? Hivi wewe nini, una akili timamu kweli wewe? Una akili timamu wewe? Yaani majirani ndio wakusaidia wewe kumzalisha mkeo, ikiwa na mimi nipo. Unataka watu hapa wanionaje? Yaani wanione sina akili kama wewe, si ndivyo? Sikiliza nikwambie. Naondoka naye. Utakuwa unakuja kumsalimia kwa heri.
Sitaki matatizo na wewe. Naomba niachie mke wangu. Nakuomba tafadhali niachie mke wangu. Sitaki matatizo mama na wewe.
Mama, basi subiri nikampiga hata busu mume wangu.
Wewe usijitie na mahaba. Mahaba tumeyafanya sisi enzi za wakoloni, twende huko.
Hivi wewe mbwa, unajua nikikucheketa nipanda kichwani. Naomba funguo nimzike wifi yangu.
Shangazi, funguo sitoi, yani wewe nipige uniue, lakini funguo sitoi na mama yangu hazikwi.
Naomba funguo Nilo.
Funguo sitoi.
Naomba funguo.
Funguo sitoi.
Naomba funguo Nilo. Naomba funguo.
Shangazi, hebu acha. Utamua kaka. Na wewe kaka Nilo, si umpe funguo shangazi?
Sitoi funguo.
Nenda mwana kwenda mwanaharamu mkubwa na hapa usirudi mbwa wewe. Nakwambiaje tuone mimi na wewe natapata hasara. Mama yako ataozea ndani. Aidha umzike au uendelee kukaa huko huko mpumbavu wewe.
Mwanaharamu, mwanaizao sio kwa na haya. Mtizame. Kuharibiana tu mambo hapa.
Yaani mama, hiyo mboga nataka upike utende mnyingi.
Mindimu tena. Hivi unajua kuwa mindimu ikizidi mwilini damu huwa inakauka? Unataka utugee tena ikaeka ya kuanza kukuongezea damu?
Mambo ya kukauka damu hapo amefuata nini kwenye ndimu jamani? Hivi kweli ndimu ilikuwa inakausha damu hapo kwa singekuwa natumia.
Ah, kausha damu tena? Mambo ya mikopo hayo. Mambo.
Poa.
Ni yeye.
Karibu.
Asante. Na mambo ya ki association generation formation congratulation question.
Sasa simzungumze tu hapo.
Wewe ukiamba uzalie hapo utakubali? Wenye mimba nzuri wanapenda udongo lakini wanapenda umbea.
Mkwe yangu naye mimba tu ile nampelekesha.
Nisikilize Sandra. Nataka mimi na wewe tuungane tuwe kitu kimoja. Tushirikiane tuweze kumpumzisha mama yako. Anachoka, eh? Tukampumzishe apumzike kwa amani Sandra.
Shangazi, mimi sina pingamizi kabisa juu ya hilo. Na unafahamu kabisa toka mwanzo niko tayari mimi tumzike mama. Lakini natamani tuuvunje huu mlango. Lakini ulisema kwamba ni mwiko. Sio vizuri kuvunja ikiwa maiti iko ndani. Itasababisha ukoo wetu kufa mmoja mmoja.
Ni kweli mwanangu unachokisema. Ni mwiko mkubwa kuvunja mlango maiti ikiwa ndani, hasa kwenye ukoo wetu. Lakini inapobidi lazima jambo lifanyike. Lazima tuvunje huu mlango tuweze kumpumzisha wifi yangu. Maana naona kabisa nafsi ya kakaangu inarandaranda hapa inaniangalia.
Wewe, mbona unamwangalia sana mkwe wangu?
Naangalia ile tumbo lake kidogo. Naisaminisha nyama yetu mpya inayokuja. Je, imeshiba?
Usiongee kwa nguvu asije akasikia bure.
E bwana, mambo yashakuwa mazito. Mama Kabichi, I'm very serious, are you serious? Yupo kivita na anataka kukuteketeza. Lakini wananishawishi niwe upande wao. Never. Siwezi kukusaliti. Mimi na wewe tumetoka mbali, tena tumependeza. Inatakiwa tupange mstari mmoja tucheze kibega. Kwa hiyo mimi siwezi kukusaliti, nipo upande wako. Inabidi tuwateketeze kabla wao hawajaanza kututeketeza. Sina baba, sina mama, sina mtoto, sina mke, sina mjomba, sina shangazi. Ndugu zangu wote nishawatoa kafara. Mimi sasa hivi ni tano, nipo tayari kivyovyote, chewazo sio.
Basi acha mimi nikuondoe wasiwasi. Wewe umemaliza ndugu zako wote, lakini kwa sasa mimi ndo ndugu yako. Yaani damu kwa damu, bega kwa bega. Lakini hakikisha tunaungana vizuri. Kipara na kujua vizuri wewe. Hakikisha unigeuki. Ikitokea ukanigeuka, nadhani unanijua vizuri.
Hapana, never, mimi siwezi kufanya hivyo dada. Mimi na wewe tumetoka mbali. Yaani mimi ni kuahidi tu. Sasa hivi upo na mwanajeshi. Wakipiga kushoto sisi tunapiga kulia. Wakiwa wanakulenga wewe, mimi nipo tayari hata kutokea mbele kuzuia. Umepoa.
Sawa, lakini hakikisha unashika maneno yako.
Yaani nikwambie tu, sasa hivi mimi na wewe, wewe ni Hadija Yusufu, mimi Mzee Yusufu. Udugu wa zina yetu muhimu lili.